Tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa, hasa utendaji wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Maelekezo ya mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Alhadi Daktari Musa Salum ni kuunganisha jamii kwa pamoja. Sisi ni waundaji wa amani, peacemaker. Wito wa mwenyekiti wetu taifa Alhadi Musa ni kuona viongozi kuanzia mimi katibu mkuu na viongozi wa halmashauri kuu, viongozi wa kamati kuu, wenye viti wa mikoa, tunaunganisha jamii ili kuhakikisha tunapambana na matatizo yaliyoko kwenye jamii. Lakini pia ninamshukuru sana Askofu Daktari Eliudi Sanja ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya maadili kwenye Jumuiya ya Maridhiano kwa kutoa ushirikiano mkubwa wa kupata sola, ndiposa jamii hii inapata huduma ya maji. Na leo niko huku na hawa marafiki zangu wanatazamia kusambaza haya maji kutoka hapa kama mita 1000 kwenda mbali, lakini watatembelea zahanati iliyopo katika maeneo haya na wana mpango wa kuongeza tenki ya lita 10,000 ili kumrahisishia mwanamke anayeishi katika mazingira haya magumu kumtua ndoo ya maji ya kutembea kilomita 1, kilomita 2. Hilo ndio kazi yetu. Wito wetu mkubwa, ningelipenda kutoa wito sio kwa wanajumuiya ya Maridhiano tu, sio kwa wana International Evangelism tu, lakini ningelipenda kutoa wito wa yeyote yule ambaye Mungu amembariki kuwa sababu ya Watanzania wanaoishi katika mazingira magumu kupata nafuu ya maisha. Tushirikiane na Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu katika jitihada zake, makamu wa rais, waziri mkuu katika jitihada wanazojitahidi, na sisi viongozi wa dini tunaweza tukaungana na wao katika kusaidia.
My very first time.
Siku yake kabisa ya kwanza
I've seen the Maasai tribe.
amekuwa akiwaona Masai.
Your beautiful faces.
Uso wenu unapendeza.
I mean, coming off the Jeep, coming through the Jeep
Tumekuja na gari hizi
and seeing everybody,
na kuwaona kila mmoja wenu ni kama vile mbinguni duniani.
it's like heaven on earth. So many people, different people,
Watu wengi, watu tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, uso tofauti tofauti, watu kutoka maeneo mbalimbali.
different colors, different faces, people from different places. I know that's how heaven's going to be.
Najua kwamba hivi ndivyo mbingu itakuwa.
So let me introduce my team.
Asanteni, naomba nitambulishe timu yangu.
Brother Wally, my husband.
Kaka Baba Woli ni mume wake,
Sister Kim.
Dada Kim,
Brother Cameron.
Kaka Cameron
And Brother Jonah.
na kaka Jonah.
But I want to thank you for having us here today.
Napenda kuwashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi hapa.
And I'm very excited to see what God is going to do on this land.
Na nina shauku sana kuona yale Mungu anayafanya mahali hapa.
Amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to say that I'm so impressed with what God is doing here.
Natamani kusema nina shauku sana na ninavutiwa na vile Mungu anafanya hapa.
Congratulations, Bishop, for listening to God.
Hongera sana askofu kwa kusikiliza sauti ya Mungu.
See, there are areas that when you see someone going and doing something,
Kuona sehemu ambayo mtu anakwenda na kufanya kazi,
it is because of the call of God upon his life.
ni kwa sababu ya sauti ya Mungu iliyomuita.
And I believe this is just by the beginning of great things that God wants to do for the beautiful people in this community.
Ninaamini huu ni mwanzo tu wa mipenyezo mingi ambayo Mungu anakwenda kufanya katika eneo hili.
From your mouth
Kutoka katika midomo yenu
to God's ears,
kwenye masikio ya Mungu,
we can only wait for what God is going to do.
hatuwezi kusubiri kuona kile Mungu atakwenda kufanya.
As we remain vessels in His hands,
Na tutabaki kuwa vyombo katika mikono yake,
we will make sure to remain obedient
na tutahakikisha tunazidi kuwa watiifu kwa maelekezo yake,
to His direction because He loves the people of this community.
kwa sababu anawapenda watu wake wa hapa.
Amen.
Amen.
So, as we have always worked with Bishop, my friend,
Kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya kazi na askofu rafiki yangu,
I know that we will come back again here
ninaamini tutarudi tena sehemu hii
and to see what God has done.
na kuona kile Mungu atakachokuwa amefanya.
He He never stopped working.
Hakuwahi kusimama kufanya kazi.
He will continue to work.
Tutaendelea kufanya kazi.
He will continue to provide.
Tutaendelea kutoa vitu.
He will continue to demonstrate his love upon the people of this community.
Tutaendelea kuachilia upendo wake kwa watu wake.
So I'm excited
Kwa hivyo nina shauku sana na ninasikia kuheshimika sana.
and honored. I know that we can say a lot of things,
Ninajua tunaweza kusema mambo mengi sana,
but then we also need to hear from the Lord.
lakini tunatamani pia kusikia kutoka kwa Mungu.
He has so much to speak to us,
Anayo mengi sana ya kuzungumza kwetu,
and he has kept his word in our hearts.
na anaweka maneno yake ndani ya mioyo yetu,
And when we allow his words to go out,
na kile tutakachokiruhusu kwenda nje
it never comes back in vain.
haitarudi kama itakavyokwenda nje.
Wageni hawa wameshaonyesha mafanikio makubwa kwa kuwafaidisha wananchi kupata maji bure, kwa sababu maji imekuwa ni shida sana eneo hili, lakini kwa ajili ya wageni wetu hawa tumepata maji bure na wananchi wamefurahi sana. Hii ni muda sana, karibia miaka mingi sana iliyopita tumekuwa tukitegemea maji ya mifereji, lakini kwa wakati huu hakuna maji. Tumekuwa tukitegemea visima, watu wanapata shida, lakini kwa sasa tunapata maji ya bomba.
Wamama wengi wanapoteza uhai wakikimbizwa
So much of the mamas, they are dying,
na changamoto ya barabara pamoja na umbali,
and the issue of having bad infrastructures like roads.
lakini kwa jitihada za wanakijiji
But because we have efforts of people of this place,
tulijenga zahanati
we were able to have the dispensary here by our own effort,
kwa nguvu zetu, tukaleta mpaka lenda.
and we build it up to the lintel.
Kwa hiyo bado ni kupaua tu,
But it's just now waiting for the roofing.
nahitajika mbao na bati.
We need timber and the roofing.
Tunamshukuru Mungu aliyetupenda akatupa hawa wageni kwa ajili ya kutuwezesha kutuletea maji haya, na tunataka haya maji yasambae kwa sehemu kubwa, maana kwa huku kwetu maji ni shida sana. Maji ni shida sana, na wakina mama wanatumia umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kufuatilia maji masafi.
Tunamaliza shule, tunamaliza unaishia form 4, lakini hamna wa kukuendeleza wala ajira yoyote. Na unakuta wengine hata anamaliza la saba, hamna mzazi wake hana matunzo ya form 4, la kwanza mpaka form 4. Kwa hiyo anaishiria la saba, anaolewa akiwa mdogo. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto kama hizo.
Watoto wetu wanaenda sekondari wanateseka sana. Wanatoka hapa nyumbani kuanzia saa 11 mpaka saa 2 ndipo wanapofika shuleni. Na pia huko shuleni wanateseka pia, maana wanapita katika pori kubwa. Haswa ni watoto wa kike. Huko katika kunakuwa una ubakaji, watoto wanakimbizwa. Shule inakuwa mbali, inakuwa ni changamoto kubwa, maana hata wengine hawamalizi.